Ni Jamii Online Television inaendelea kukuhabarisha habari mbalimbali zilizomo ndani ya jamii iliyokuzunguka. Na leo tunaangazia faraja iliyopatikana kwa wakulima wa mwani kisiwani Pemba. Mwani ni zao lililotambulishwa katika visiwa vya Zanzibar miaka 30 iliyopita. Mafanikio ya uzalishaji wa zao hilo yalipatikana kwa haraka sana na kuipaisha Zanzibar kama mzalishaji mkuu wa zao hilo duniani ikifuatiwa na Ufilipino. Faida ya zao hilo inatokana na uwezo wa kutumika kwa utengenezaji wa bidhaa mbalimbali zinazouzwa zaidi katika nchi za China, Korea, Vietnam na nchi za bara la Ulaya. Hebu tuwasikie kidogo wakulima wa mwani wakitueleza juu ya kilimo hicho.
Tunalima kotoni na spinosum zote kabila mbili tunalima, na sasa hivi tumejishajisha zaidi katika kilimo cha kotoni kwa sababu ndio kilimo ambacho kina maslahi zaidi.
Mimi ninaanza kulima mwani tokea kilo moja ni shilingi 20 tu, mpaka naendelea unakuja shilingi mpaka ukafika 80, mpaka ukafika kilo shilingi 100, mpaka ukafika 200, sababu kuna watu wa makampuni ambao walikuwa wakinunua mwani kilo shilingi 500 hivi juzi juzi tu. Lakini kwa bahati nzuri serikali yetu hii ya Mapinduzi kuangalia kuona hali iliyopo, basi wakaona iko haja ya kuongeza alau bei kidogo ili na sie wakulima tunufaike.
Na hapa wanatuonesha wanapolima zao hilo.
Kwa kweli haya ndo maeneo yetu ya ukulima wa mwani. Na tunapokuja baharini huwa tuanzia hapa, hapa tunakwenda kwa mguu kwa sababu haya ni mashamba ambayo huwa yako juu, ni mashamba ya juu. Lakini tukimaliza mashamba ya juu, tunapolima mwani wetu wa kikundi, mwani wa kotoni, tayari panakuwa na mito. Sasa pale ni lazima uvuke ufike kwenye huo mwani wa kotoni. Tukifika mwisho maji yanapotoka huwa tuingia kwenye boti, tushaingia kwenye boti ndio tuenda kwenye mwani wetu wa kotoni. Ndio tunakolima, na mwani tunaolima ni maeneo yale kule unakoona viboya kama unaviona, ndio maeneo yetu tunaolima mwani wa kotoni.
Sasa hivi unaona nao unafungua. Huu ndio mwani unaoingia zaidi katika shamba kwa huku. Kotoni una bei sana, lakini hivi sasa ushaanza kuharibika. Ukipata mwangaza wa jua tu, yani maji mamoto kidogo, waanza kujichafua. Sasa ule utime kwa mfu. Sasa huu unaumia kwa jua, lakini si wakati mwingi. Kwa hivyo huu ni bora zaidi kuingia katika kamba au kuzalisha. Hapa na hapa ukifika kama unaingia vizuri basi utafurahi.
Kutokana na umuhimu huo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa karibu na wakulima hao ili kuhakikisha wanafanikiwa katika uzalishaji kwa manufaa yao na taifa. Kiwanda cha mwani kinachojengwa cha Manangwe kisiwani Pemba kitaweza kuondoa changamoto zinazowakabili wakulima wa zao hilo. Hivyo, makamu wa pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah alitembelea ujenzi wa kiwanda hicho, ambapo alizitaka kampuni zilizokabidhiwa ujenzi wa miradi ya maendeleo kukamilisha miradi hiyo kwa wakati na kwa kiwango ili iweze kuleta tija kwa wananchi na taifa kwa ujumla, kwani lengo la serikali ni kuhakikisha linainua wananchi wake kiuchumi.
Kuhakikishie kwamba kitakachofanyika hapa kitaweza kuleta heshima kwa nchi yetu, lakini kitaweza kuleta heshima kwa rais wetu, kitaweza kuleta heshima kwa wananchi wetu wanyonge ambao wanadhulumiwa. Lazima niseme hiyo kitu. Lakini mwani tukiununua hapa, tukianza kuprocess hapa, hata hiyo value, ku add value ndio huko, tutaongeza thamani ya mwani. Na haya ndio malengo ya Mheshimiwa Rais.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Hemed amewataka wananchi na watendaji wengine wa serikali kuunganisha nguvu zao katika utekelezaji wa mradi huu ili kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati ili wakulima wa mwani waweze kufaidika kwa haraka.
Hiyo niwaombe wananchi, taasisi zote, maana serikalini huko tuna changamoto kidogo. Taasisi nyingine inaweza ikazuia tu kazi isiendelee kwa sababu hakuna kitu hakijakaa vizuri. Mimi concept yangu ukiniuliza, basi mimi nataka mazungumzo yaendelee baina ya taasisi, lakini kazi isisimame. Maana hii kazi inawategemea wananchi. Nyinyi mnalumbana huko mwezi mzima, mnalumbana, kazi haiendi, wananchi wanasubiri. Kwa hiyo mazungumzo yaendelee, taratibu zifuatwe. Wananchi wanategemea na wananchi wanasikiliza sana ahadi za Mheshimiwa Rais wetu.
Rais ameahidi na hili lazima tutalitekeleza kwa vitendo.
Mapema akitoa maelezo kuhusu kiwanda hicho, mkurugenzi wa kampuni ya mwani Dr. Masud Rashid Mohamed amesema matarajio yao ni kuanzisha uzalishaji mnamo mwezi wa Juni 2023 na kuendelea kusema kuwa kitakuwa na uwezo wa kuchakata mwani tani 30,000 kwa mwaka.
Mwani tani 30,000 kwa mwaka, na hivyo kuweza kutengeneza ule unga wa mwani unaitwa karajina ambao ni tani 16,200 kwa mwaka. Mheshimiwa, mradi huu utekelezaji wa mradi huu utakuwa ni kwa hatua mbili. Hatua ya kwanza ni ujenzi wa factory building, yani jengo la kiwanda chenyewe, na ujenzi wa ghala la kuhifadhia mwani kabla ya kuchakatwa katika kiwanda, pia ujenzi wa ukuta.
Baada ya kusikia kauli hiyo, ni matumaini yangu kwa wakulima wa mwani watachukua hatua kuhakikisha kuwa wanazalisha mwani kwa wingi ili waweze kupata tija zaidi, kwani sasa ufumbuzi wa changamoto ya soko kwa zao hilo imepatikana. Na hadi hapa basi, msikilizaji, ndio tumekamilisha wasaa huu. Hadi tutakapokutana tena, mimi ni Khadija Kombo, Jamii Online kwa habari motomoto. Kaa tayari kukuhabarisha. Asante na kwaheri.